Tuambia hongera hongera. Sasa sisi tunapoambiwa hongera, mimi unaponiambia hongera wakati najua we ni mnafiki, naona kabisa kwamba unaongea kinafiki. Kwa hiyo kuna kitu ulikuwa unakisubiria, yani kwamba umekaa, kwa sababu najua baada ya kufunga tu lile goli AZIZ Ki watu wengi walifanya yani watu wengi walichukia wa Makolo. Kwa hiyo kitendo cha kuchukia walichoamua kukifanya wao sasa ni kuja kwenye upande wa kujifanya wao wako fair na kutaka kusema kwamba hongera hongera hongera. Mimi ukiniambia hongera basi ujue either nitacheka au nitatabasamu. Lakini katika kutabasamu kuna aina tatu za utabasamu. Kuna kutabasamu katikati, kuna kutabasamu pembeni, kuna yani wana hongera bwana, mimi natabasamu hivi. Sasa kwa hiyo yoyote aliyewahi kutoa hongera, shabiki wa Simba yoyote aliyetoa hongera popote pale, aliyesema kwamba hongera hongera hongera, hili linakuhusu. Kwa hiyo yani kama wewe shabiki wa Kolo na uliwahi kusema hongera kubwa ni kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini ulikuwa mzuri pia. Na ulikuwa mzuri kwa maana ya kwamba ndio nimeamini kwamba Yanga wanapokuwa nyumbani kwako ndio wanaweza wakawa wenyeji kuliko wewe mwenye nyumbani kwako. Kwa hiyo wanacheza vizuri zaidi na tumeingia makundi. Kitendo cha kuingia tu kwenye makundi, naamini jambo kubwa ambalo Yanga tunatakiwa tutambue, tuna mechi sita. Katika mechi sita sisi mtaji wetu tunatakiwa tupate pointi 9 tu. Yaani pointi 9 tunatakiwa tushinde mechi tatu. Yaani tukishinda mechi ya kwanza, tukishinda ya pili, tukishinda ya tatu, basi inakuwa safi. Tukishapata pointi zetu 9, maana yake tutakuwa tumejihakikishia sisi kuwa kwenye sehemu fulani ambayo ni nzuri na salama zaidi kwa kuweza kuingia hatua ya robo finali. Umeelewa bwana? Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wetu mpaka sasa kwanza hawana baya. Wachezaji wetu hawana baya, hawana shida yoyote, kuanzia kocha, wachezaji na benchi lake la ufundi. Tuwaambie tu kwamba sisi tulihitaji tufike group stage, hatua nyingine tutakuja kuingia robo finali, tutakuja kuingia msimu unaofuata. Endapo tutaingia safari hii itakuwa letu la kwanza tumeshalikamilisha la kuingia group stage, lakini kuingia robo finali tunasubiri kwa sababu kombe la ligi kuu safari hii tunalichukua tena. Kwa hiyo tutaingia tena hatua ya robo finali muda utakaofuata. Watani ndio muda wao kujipendekeza na kuanza kutuambia hongera hongera. Sasa sisi tunapoambiwa hongera, mimi unaponiambia hongera wakati najua we ni mnafiki, naona kabisa kwamba unaongea kinafiki. Kwa hiyo kuna kitu ulikuwa unakisubiria, yani kwamba umekaa, kwa sababu najua baada ya kufunga tu lile goli AZIZ Ki watu wengi walifanya yani watu wengi walichukia wa Makolo. Kwa hiyo kitendo cha kuchukia walichoamua kukifanya wao sasa ni kuja kwenye upande wa kujifanya wao wako fair na kutaka kusema kwamba hongera hongera hongera. Mimi ukiniambia hongera basi ujue either nitacheka au nitatabasamu. Lakini katika kutabasamu kuna aina tatu za utabasamu. Kuna kutabasamu katikati, kuna kutabasamu pembeni, kuna kutabasamu kushoto. Kila utabasamu lina aina ya tusi lake. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu nakuwa nimekutukana tusi kubwa sana ambalo inawezekana sio kawaida. Kwa hiyo nikikutana na Kolo yoyote atakayeniambia hongera, mimi nitatabasamu. Kwa hiyo itategemea nimetabasamu katikati au nimetabasamu upande wa kulia au kushoto. Kwa hiyo nitakapotabasamu basi hakikisha hivyo. Na nawaambia washabiki wa Yanga popote ulipo, shabiki wa Kolo akija akikufuata akikwambia kwamba hongera, tabasamu. Ukitabasamu wewe ndio utachagua aina ya tusi unalohitaji kumpa ndani ya moyo wako, lisitoke nje kwa sababu ya kutogombana na TCRA na wengineo. Hapa hili hapa hili nalitangaza. Ili hapa hili. Yaani wana hongera bwana, mimi natabasamu hivi. Sasa kwa hiyo yoyote aliyewahi kutoa hongera, shabiki wa Simba yoyote aliyetoa hongera popote pale, aliyesema kwamba hongera hongera hongera, hili linakuhusu. Kwa hiyo yani kama wewe shabiki wa Kolo na uliwahi kusema hongera ndo tushaluzika sisi huko kwenye Luza, ndo tupo pale na tunapapenda sana. Sisi tunapenda Luza, tunapenda vitu vya aina mbalimbali ikiwemo Luza pamoja na health. AZIZ Ki kuto kufunga hatujamleta ili afunge. Kuna watu wenye majukumu ya kufunga. Wenye majukumu hayo ya kufunga, kwa sababu hata kwenye kazi kuna department. Tunapoizungumzia department ya AZIZ Ki ni kuwafanya watu akili zao zirukwe. Kwa hiyo ukishaona wanakuzungumza basi wewe una kitu cha ziada. AZIZ Ki wanamzungumza kwa sababu ana kitu cha ziada. AZIZ Ki wanamzungumza kwa sababu ina maana asingekuwa mchezaji mzuri, mbona hawamuongelei mchezaji mwingine? Yaani hawaongelei wachezaji wengine. Ukiona unazungumzwa basi ujue wewe ni mchezaji, yani ni mtu katika watu.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo mimi naamini kabisa nilikuwa naangalia mpira wa juzi na wa Club Africain na nani ya na mashabiki kadhaa wa Makolo. Nilikuwa nao kama watatu. Kuna shabiki mmoja aliondoka akaenda chooni kwa sababu tulikuwa tunatazama mpira huu tukiwa baa. Alienda chooni akawa nikamkuta anaimba nyimbo ya taarabu. Anaimba Mola utunusuru kwa ili na jengine Arabi. Mola utunusuru kwa ili na jengine Arabi. Sasa walikuwa wanaimba au wanaimba hiyo taarabu, yani anaona kabisa kwamba kuna mdomo unakuja, na kweli tumewachachafya, tumeongea maneno mengi, kwa sababu wakati huo huo Yanga inaifunga Club Africain na sisi kufunga tulikuwa Yanga inatakiwa ifudhu kwenda hatua ya makundi ikitoka draw na Club Africain, lakini Yanga ikashinda goli. Tuliposhinda goli kwa mara ya kwanza, sisi mashabiki wa Yanga tukawa tunaomba wale Club Africain warudishe goli, lakini sasa wakashindwa kurudisha, lakini sisi ndio tulikuwa tunawaombea hivyo. Kwa hiyo la kwanza Yanga wameshinda, la pili Simba wametoka draw na Singida, la tatu Simba wanawake walifungwa kule na Mamelodi Sundowns, au sio bana eh? Kwa hiyo nikizungumza hilo ndo maana naona mashabiki wote wa Makolo wana desturi ya kuimba ile Mola. Nafikiri huu ni muda wenu mashabiki kuijua hii nyimbo ya Mola wa wanusuru kwa hili na jengine ya Arabi. Kwa hiyo Aziz Ki msimzungumze sana. Na mnapomzungumza mimi nataka tuamini kabisa, wakimzungumza tunatakiwa tupige makofi. Ukimzungumza Aziz Ki kwamba sio mchezaji mzuri nitakuangalia. Wewe ni shabiki wa Yanga au wa Kolo? Nikigundua ni Kolo, basi Kolo tuna Kolo kuna aina nyingi. Kuna Kolo mjomba, kwa sababu Wazalamu wana mtu anamuita Kolo. Akiitwa Kolo, Kolo maana yake ni mjomba. Kwa hiyo mjomba hana udogo. Au sio bwana? Na mjomba siku zote ni mama. Kwa hiyo makolo ni makolo ndo wajomba zetu, na mjomba ni mama. Kwa hiyo wao ni mama zetu. Kwa hiyo waacha wao watambe, wazungumze na wafanye wanachokifanya. TFF wako wapi, wanafeli wapi? Kwa hiyo sisi Yanga tunajiona kama watoto yatima. Kabla sijajibu swali lako, ni kama vile watoto yatima na nani, sio yatima, wale watoto wa kambo. Unajua mtoto wa kambo siku zote aliyekuwa analelewa kikambo kambo na akawa ananyanyaswa, anapigwa, anatukanwa na mama wa kambo au baba wa kambo anamnyanyasa, basi mtoto yule ndiyo mtoto ambaye mwenye mafanikio zaidi kuliko yule mtoto aliyekaa na wazazi wake wote wawili. Kwa sababu wazazi wake wote wawili, mtoto akitakiwa kwenda kufagia pale, akitakiwa kutumwa aende sehemu, baba atasema asiende bwana, mwacheni atachoka. Anachoka. Lakini we baba huishi siku zote, utakufa tu. Ushanielewa? Kitendo cha kufa we baba au mama, tayari mtoto wako ndo baadaye anakuja kuishi maisha ya dhiki sana. Anakuja kutaabika, akiambiwa abebe kokoto hawezi kubeba kokoto, abebe, hawezi kufanya chochote. Matokeo yake anaingia kwenye tamaa, akiingia kwenye tamaa anakuja kuwa na maisha mabovu zaidi zaidi. Lakini yule mtoto aliyekuwa akibebeshwa mizigo, beba ndoo hizo, fanya hiki, kumbe wao wanahisi wanamkomoa, lakini kumbe ndo wanamkomaza. Mtoto wa aina ile akisha kuwa anakuja kuwa mtoto fulani strong sana, ndio wanaofanikiwa wengi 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 wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi nipende tu kuambia wana Yanga kwanza, haya yote yanayofanyika na TFF ni michezo tu ya kuifanya TFF, kuifanya Yanga ionekane dhaifu, au sio bwana eh? Ili iende ikapate ikasumbuliwe na Kagera Sugar. Ikishasumbuliwa na Kagera Sugar sijui na nani. Wakati huo wenzetu Makolo wamemaliza mechi yao ya mwisho, walipata muda mwingi sana wa kupumzika. Wamecheza juzi na Big Star. Lakini pia nawafundisha kwamba kitendo cha kuwaambia wale wapumzike, wale Makolo walipopumzika wakaja wakacheza mechi yao juzi na Singida Big Star, wakatoka draw, na ile draw ni ya papatu papatu. Papatu papatu, baada ya kurefa kutengeneza mafaulo mengi, yani kuhakikisha kuna faulo nyingi zinapigwa kuelekea Singida Big Star.